Leo kwa mara ya kwanza kabisa nimemwonea huruma sana Zuchu kwa mambo yote ambayo anapitia, lakini zaidi zaidi kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kati yake yeye Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz, na moja kwa moja jambo hili limenifanya nimuonee sana huruma Zuchu kwa sababu anapitia mambo mazito sana, kwa sababu leo hii kupitia Instagram asubuhi kabisa Diamond Platnumz ameposti posti moja, na ni wazi kabisa kwamba hii posti inaonyesha kwamba yeye pamoja na Zuchu wameachana, kwa sababu haya ndio maneno ambayo Diamond Platnumz ameandika kwamba usipofanya kuna mtu mwingine atafanya. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz ameandika leo, na watu wengi wanahisi labda Diamond Platnumz alikuwa anamwambia Zuchu kwamba asipofanya jambo fulani ambalo yeye anahitaji, basi kuna mwanamke mwingine anaweza kumfanyia Diamond Platnumz. Sasa hapo ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz amemwacha Zuchu katika njia hii hapo, lakini Zuchu ameandika ujumbe, na hadi kuona Zuchu ameandika ujumbe huu ujue kabisa kwamba amepitia vitu vingi sana na amepitia mapito mengi sana na ameshindwa kuvumilia kabisa, ameandika ujumbe. Unajua mara nyingi sana Zuchu ukiingia kwenye akaunti zake either za Instagram au Snapchat, utaona ni mtu ambaye hapendelei sana kuonesha maisha yake mtandaoni na ni mtu ambaye anapenda sana positive vibes. Lakini leo hii ya kuona hadi Zuchu ameandika vitu kama hivi, ujue kabisa kwamba Zuchu amepitia jambo ambalo limemkwaza sana na limemkosesha raha sana. Zuchu ameposti huu ujumbe wa maneno, na ujumbe huu unasema maneno yafuatayo. Umesema, hawa watu wanajifanya wanakupenda sana, lakini kiukweli hawakupendi wala nini. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu ameandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na amesema kwamba kuna baadhi ya watu ukikaa nao unapiga nao story na vitu kama hivyo, na wanajidai wanakupenda sana, lakini kiukweli roho zao zimejaa chuki juu yako, roho zao zimejaa vitu ambavyo ni ngumu sana kuelewa. Sasa Zuchu ameandika ujumbe huu na watu wengi wanahisi kwamba pengine ujumbe huu unaihusu familia ya Diamond Platnumz, kwamba pengine Zuchu sasa hivi amejua wazi kabisa kwamba familia hii haimtaki, familia hii haimpendi, na ndio maana Zuchu ameandika kwamba wanajidai wanakupenda lakini hawakupendi kabisa. Huo ndio ukweli. Sasa kitendo ambacho kimefanya Zuchu aandike maneno haya baada tu ya Diamond Platnumz kuandika ule ujumbe asubuhi ya leo, ni wazi kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na pengine sasa hivi Zuchu tumhesabie kama yuko single na ni mtu ambaye anapitia majaribu, lakini pia ni mtu ambaye anapitia mateso makali sana. Sasa kupitia Instagram watu wengi sana wamemsihi sana Zuchu na wamemshauri Zuchu kwamba Zuchu, Diamond Platnumz itabidi tu uanze kumhesabia kama ni bosi wako na usianze kumhesabia kama mpenzi wako. Ibidi uanze kusahau sasa kama Diamond Platnumz ni mpenzi wako, kwa sababu hili jambo litakuumiza sana, na ili usiumie zaidi itabidi uanze kumchukulia Diamond Platnumz kama bosi wako na kaka yako tu, lakini kwenye issue nzima ya mapenzi nyie hapo mmechemsha na hakuna mapenzi tena kati yako wewe pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz inaonekana kabisa amesha move on, lakini pia wewe inaonekana utakuwa unaumia kila siku ukiwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Hivyo solution ni moja tu hapo, ni wewe kuachana na Diamond Platnumz, na itabidi uweze kufocus haswa kwenye muziki na kazi za hapa na pale, lakini kwenye issue nzima ya mapenzi imeshafeli hapo, na itabidi utafute mwanaume mwingine ambaye mwanaume huyo make sure that hajakuzidi kama vile ambavyo Diamond Platnumz amekuzidi, kwa sababu mara nyingi sana mwanaume akikuzidi vitu vingi anaanza kukuletea dharau, majivuno na vitu kama hivyo. Ndio jambo ambalo limeonekana kwa Zuchu pia hapa kwamba anadharauliwa na familia, hapendwi, hakubaliki na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu ameandika maneno haya kwamba wanajidai wanakupenda lakini hawakupendi, wanakunafikia. Nikushukuru sana. Hapo chini andika ushauri wako, namna ambavyo ungemshauri Zuchu kama ungepata nafasi kukaa na Zuchu, ungemwambia maneno gani mazuri kabisa Zuchu akuelewe na Zuchu aweze kuwa na amani kidogo, kwa sababu sasa hivi ni kama Zuchu amepoteza amani moja kwa moja kuhusiana na swala zima hili hapa ambalo linaendelea. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa na kuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya na makengele. Nikushukuru na nikutakie siku njema.